Naitwa Vedastina Kukuwasa Benedikto, mzaliwa wa Izimbya, kitongoji kijiji Izimbya, kata Izimbya.
Ndio. Mtoto wako Abira ni mtoto wa ngapi kwako?
Wa kwanza ni huyo huyo, sina mwingine, wengine walifariki.
Mm. Mm.
Nilimzaa huyo huyo, alikuwa mzuri kabisa, yani nimemzaa yuko mzima, hana shida yoyote, akamaliza darasa la saba, akaingia sekondari, akaolewa, yuko mzima.
Mm.
Haya matatizo yakuja tu, yani kuugua kwake sasa hivi ni miaka 3.
Mm. Mm.
Tangia ugue. Ndo huyo huyo, sina mwingine.
Mm.
Nilimzaa yuko mzima, hajawahi kuugua magonjwa yoyote.
Kwenye makuzi yake aliwahi kuugua labda ugonjwa wowote unaoshabihiana na huo ugonjwa alionao?
Hapana, hajawahi kuugua ugonjwa wowote.
Mm.
Yaani alimaliza miaka 20, sijamugusa sehemu yoyote, hajaumwa magonjwa kama haya.
Mm. Ni lini alikufahamisha juu ya kuanza kuumwa kwake?
Alinipigia simu akasema mama naumwa, nikamuuliza unaumwaje? Akasema mimi naumwa mikono, miguu, hali yangu sio nzuri kiwastani. Akasema basi tu jitahidi upate madawa. Akawa anakunywa hayo madawa, anatumia, lakini hali ikaendelea kuwa mbaya. Hapo nikamwambia, akasema mimi nataka nije. Akasema haya, akaja. Alipokuja akaanza tena kuumwa. Hapa akaumwa, akaumwa, akaugua mikono hiyo nayo mkono ukavimba, ukaanza kutoa usaha mpaka ukawa hivyo hivyo.
Mlimkuta kwenye hali gani? Wakati anakuja mlimpokea akiwa kwenye hali gani?
Yaani wakati anakuja alikuwa anavimba vimba kidogo kidogo, baada ya kuwa hajapata hali kama hii hapa.
Mm. Ndio. Ni kipi kiliendelea baada ya kufika na kuanza kuvimba mikono?
Yaani mkono huo ulivimba, ukapasuka, ukatoka na kidole kimoja kikatoka, vingine vikakauka. Mpaka nikafikia kumpeleka government, hospitali government, akalazwa, akafanyiwa operation. Ni mimi kama mimi hapa nahangaika naye, kila kitu ni mimi, hata kulipa kodi ni mimi, kuhangaika naye ni mimi, sina hata msaada wowote naye upata. Ndugu zangu wameshanisaidia, wameshachoka. Akasema hapa inabidi upambane.
Mm. Mlivyoenda hospitali waliwaambia nini?
Mara ya kwanza walimfanyia operation ya mkono huo uliokuwa umeoza.
Mm.
Tukatoka, tukaja mara ya pili tukarudi tena kwa tatizo la mguu, tukarudi tena nyumbani. Hapo mara ya tatu tukaenda, nikamrudisha tena hospitali. Hapo wakaniambia nipeleke wapi? Bugando. Hapo Bugando nilikuwa sina uwezo wa kwenda Bugando kwa kweli. Nikaamua nimlete wapi? Nyumbani.
Mm. Hapa nyumbani amekuwa akitumia nini sasa?
Hapa nyumbani hana cha kutumia, ni mimi hapa ni vidonge. Kipata 200, 300, 500, naenda namnunulia tule tudawa twa maumivu. Akuwa anatumia dawa ya maumivu asubuhi, jioni, navyojisikia hivyo ananiambia mama najisikia vibaya, namnunulia na analeta anakunywa. Naishi kwa vidonge vya maumivu.
Mm. Kabla ulivyomuona yuko kwenye hali hile ya kuanza kupooza na kuoza, ilikuwa na uzito kiasi gani kwako kama mzazi?
Yaani mimi niliumia sana, kwa sina jinsi ya kufanya. Hivyo mwambia mume wake na mume wake akakata simu akasema pambana, mimi huko nimeshafanyaje, nimeshatoka. Mtoto wako umeshamuona, kwa mimi sipo.
Mm.
Ikabidi nipambane na mwanangu.
Mm. Hali alionayo sasa hivi.
Kwa kweli hali yake ni mbaya, maana haponi, wastani haponi. Mara ukienda hospitali wanampa hizo dawa za maumivu wanakurejesha. Sasa hivi siwezi hata kwenda hospitali yoyote mpaka niende Bugando. Ndio waliniambia. Sasa uwezo wa kwenda Bugando ndio sina.
Mm. Umejaribu kupita kwa watu tofauti kujaribu kuomba misaada?
Kupita sijaenda kwa watu, kupita kwa watu, lakini ndugu zangu, wajomba ndio walikuwa wananisaidia. Na wenyewe sasa hivi wameshakata msaada.
Mm. Ndio. Hasa nini kinafanyika kama hakuna wa kumsaidia na pengine tatizo inaendelea kuwepo?
Sasa cha kumsaidia sasa hivi naomba watu yani watu wa Tanzania naomba wanisaidie kuhusu mwanangu.
Baba yake yuko wapi?
Baba yake yuko Izimbya.
Mm. Umemshirikisha juu ya shida hii alionayo mtoto wake?
Yaani wewe hataki kushirikiana na mimi kiwastani.
Anajua kwamba niko hivi.
Ye anajua lakini hataki kutoa ushirikiano.
Mm.
Kwa tangu ameanza kuumwa hakuwahi kutoa msaada wowote?
Ni mimi hapa.
Ndio. Wewe umetengana na mume wako?
Ndio.
Okay.
Akizidiwa sana nikamwambia 1 2 3 ndo anatoa msaada 5,000 10,000. Sasa 5,000 nitakusaidia nini? Angalau 10,000 10,000 yenyewe inunue hata dawa ya 10,000. Ndio hivyo.
Hospitali waliwaambia anaenda Bugando kutibiwa nini?
Kutibiwa mguu.
Kwamba shida ni nini au bado shida haijajulikana kule?
Shida ilijulikana, akasema ni ugonjwa wa ngozi. Twende Bugando wafanyiwe wale madaktari wa magonjwa ya ngozi waweze kumtibu. Sasa uwezo wa kwenda Bugando ndio sina. Hata na hizo ndizi ninazoziuza naenda kwa watu, nawaomba wananipa, nauza ili nitoe chakula, hela ya mkaa, hela ya hizo dawa tena za maumivu. Kwa hivyo.
Kwa hiyo unaenda wanakupatia ndizi, unauza alafu unawapatia chao, kinachosalia unachukua.
Unauza.
Okay.
Pengine kwa mfano nauza leo hujapata tena wateja. Sasa hivi ndizi ziko nyingi. Na yenyewe hiyo hela inakukata, unapambana tena kulipa.
Na waliwaambia inahitajika gharama kiasi gani ili kwenda Bugando?
Gharama za matibabu walituambia 1,700,000.
Kwa hiyo ikipatikana 1,700,000 basi mwanao anatibiwa.
Tunaweza anaweza kutibiwa hapo.
Wanaokutizama unawaambia nini pengine katika kuipata hii 1,000,000 na ili mtoto wako aweze kurejea kwenye hali yake ya kawaida?
Yaani wanaonitazama nawaomba wanifanyie, yaani nawaomba msaada na mwanangu apone, aweze kupona, maana namwacha ndani. Majirani ndio wanamsaidia, hana uwezo wowote. Hata chooni wanampeleka, angalau sipo wanampeleka majirani. Akiwepo mimi ndio namsaidia hivyo. Anatumia toilet paper, wakati mwingine sina, naenda kukopa kwa watu. Hivyo hivyo, naomba kwa kweli wanisaidie. Angalau nipate mwanangu na mwenyewe apone, niache kuhangaika kwenye mahangaiko haya ninayohangaika.
Okay. Jamii imekusaidia kwa kiasi gani pengine hata kwenye matunzo ya mtu mwenyewe?
Jamii wameshanisaidia kwa kweli. Sasa wasichanga hapa, hata na huyu mwenye nyumba alichangisha hela, tukaenda huko Kagondo tukarudi. Alikuwa madaktari wamekuja kule, akasema ngoja tuchange hapo angalau ka hela kidogo tumpeleke. Nilipompeleka wakasema hela haitoshi, nikamrudisha. Tukakaa hivyo hivyo, nanunua tu dawa kidogo, anameza anameza, ndo anaishi hivyo.
Kwa hiyo walikuwa tayari kumtibu lakini hela haikutosha.
Walikuwa tayari kumtibu lakini hela ndio kutosha. Madaktari.
1,700,000 hiyo.
Hiyo hiyo 1,700,000 ikakosa. Nikaambia ndugu zangu, akasema hatuna uwezo huo. Akasema basi.
Okay. Ni kwa kiasi gani ulikuwa ukimtegemea Abela kwenye maisha yako kabla ya kuanza kuumwa? Ni kwa kiasi gani ulikuwa unamtegemea na anakusaidia?
Yaani kiasi kikubwa. Alizalia watoto ni wani na mimi niwapate watoto wakaa nao, anifanyie angalau anipatie hivi mahitaji mengi kwa kweli kwenye huyu mtoto, lakini ndio hivyo ameshalemaa, ndio hivyo ameshaana kazi ya kufanya yoyote. Kwa kweli naumia sana.
Alikuwa akikusaidia huko nyuma?
Alikuwa ananisaidia, saidia sana kabisa.
Zungumza tena naye kutizama.
Tanzania nitazama sasa hivi, naomba wale walioguswa na historia yangu hii ya mwanangu, naomba mwenye chochote kile aweze kunisaidia mwanangu aweze kwenda hospitali akapata matibabu akapona na mwenyewe, maana kipindi kimekuwa kingi sana, amelala muda mrefu na yeye anatamani kwenda, hana uwezo wa kuenda, anakaa hivyo hivyo. Kwa kweli naomba wanisaidie.